Mtazamaji, tukizidi kutafakari hayo, wito umetolewa kwa kizazi cha Gen Z kukoma tabia ya kuandamana na badala yake kutafuta mikopo ya fedha inayotolewa na serikali ili kujikimu kimaisha. Wakitoa ushauri huo wakiwa katika eneo bunge la Sabatia kaunti ya Vihiga, naibu kamishna wa eneo la Sabatia Joseph Munyao pamoja na mbunge wa eneo hilo Clement Sloya wanawataka vijana hao kukoma tabia hiyo potovu. Huku haya yakijiri, mbunge wa Sabatia amewakashifu viongozi wanaowafadhili vijana kujihusisha na maandamano kuwa chuma chao kimotoni.
Fighting for something you define yourself. Must make sure you define what you want in society, what you want in life. Sio tu kutoka na kuanza kurandaranda kwa miji nukusamba nyumba zetu, polisi yetu. No, that is not the way to go.
Serikali inajua hakuna pesa ya kutosha, hiyo ni sawa, lakini pia serikali imeweka mikakati mingi sana ambayo inalenga vijana wetu ili waboreshe maisha yao. Mradi mmoja ni wa Nyota ambao unaendelea na kukamilika na pesa inaendelea na kuja. Mradi wa Nyota umefadhiliwa na World Bank, na kila mwanarika yule alituma maombi na atafaulu anapewa 50,000 za kuanzisha biashara. Serikali haijafanya ama ifanye? Imefanya ama haijafanya? Na hii ni pesa unapewa bila riba yeyote. Utahitaji hiyo 50,000 baadaye irudishe ipewe watu wengine. Tunapoongea saa hizi, serikali imeanzisha mradi wa Climate Works ambayo unalenga mwanarika ambayo kana miaka 28 kwenda chini. Tunasema hawa vijana tunaweza husisha kutengeneza mabarabara zetu, pavements, kurembesha miji yetu na walipwe na serikali. Na serikali ilifungua portal na wiki 2 zimepita imefunga. Wale wote walituma maombi, majina yenu tumepata, majina tumeangalia na tukasema watu ni wetu, na tumerudisha majina Nairobi ili mpewe kandarasi kuanzia mwezi wa 7.
Watu wanapiga rais vita ni wale watu walikuwa mamlakani wakashindwa kufanya kazi, kwa hivyo wanakuwa driven na chuki na uhasama ambayo haiko hapa kwetu sisi. Nataka kuwashukuru, hakuna kitu inaitwa maandamano. Watoto wetu ambao wako Nairobi, tafadhali muwapigie simu, muwaambie maandamano ikitokea ajifungie kwa nyumba. Ikikupata ukiwa shuleni, kaa huko mpaka iishe ndio utoke nje, kwa sababu hii maandamano si maandamano ya kawaida. Hawa ni mikora ambao wamekaa karibu na towns zetu ambao wanataka kupora mali ya wale wananchi ambao wanafanya kazi yao kwa bidii.